Niseme tu tunaona kwamba watoto wa kike mara nyingi ndio ambao wanaathirika pale ambapo hutumia vyoo ambavyo haviko salama. Tunaona kwamba ni maradhi mengi ambayo yanaweza yakajitokeza, kwa mfano UTI, vile vile maradhi ambayo fangasi zinakwenda moja kwa moja mpaka kwenye mfuko wake wa uzazi na mwisho wa siku kumletea athari. Lakini kupitia majadiliano hayo tutaweza kuangalia namna gani ya kuweza kupata vyoo ambavyo viko salama kwa watoto wetu hawa wa kike. Lakini chengine mimi nilisema tu, wakati tunatembea baadhi ya maeneo tulikuwa tunakuta wanaume wana vyoo vyao maalumu. Kupitia vyoo vile hakuna maambukizo yoyote ambayo wanayopata. Lakini kwa upande wa wanawake bado hatuko salama, kwa sababu vyoo tunavyotumia ni vyoo vya jumla jamani. Sisi ambao tunatembea sehemu nyingi ndio ambao tunaziona kule, tunaona namna gani tunavyoathirika. Lakini kama sie ambao ni watu wazima wenye akili, wakati tunapotaka kujisaidia tunajua nini tukifanye ili tuwe salama. Lakini kwa watoto wetu hawa kwa kweli ni lazima tuweze kuwasaidia.
Baada ya kuangalia kampeni hii, tuliangalia katika maeneo matatu makubwa katika upatikanaji wa huduma za jamii. Tuliangalia suala la elimu moja, tukaangalia suala la afya, lakini la tatu tukaangalia upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo baada ya kupita katika maeneo mbalimbali, tukaangalia huduma hizo zinapatikana kwa kiasi gani. Kuna mshairi mmoja anasema kwamba mawili yakifuatana na tena yakipangana, basi lililo muhimu sana ni vyema tukalifanyia. Sasa baada ya kuona changamoto mbalimbali katika maeneo haya, na sisi tuliangalia lile ambalo ni muhimu zaidi. Kwa hiyo tukajikita moja kwa moja katika sekta ya elimu. Sio kwamba sekta ya maji na sekta ya afya tumeiwacha, lakini tukaelekeza nguvu zetu kubwa zaidi katika sekta ya elimu. Tukasema kwanza tuangalie changamoto mbalimbali ambazo zinaikumba sekta ya elimu. Kwa hiyo pia katika uchambuzi huo na ufuatiliaji, kuna changamoto nyingi ambazo tulizikuta katika sekta ya elimu. Kwa namna gani ambavyo tunaweza kuboresha elimu yetu? Tukakuta madawati hayatoshi, tukakuta mabanda ni machache, tukakuta uhaba wa vyoo, tukakuta uhaba wa walimu, lakini pia uhaba wa vitendea kazi. Ni jumla ya vitu ambavyo au ni changamoto ambazo tulizikuta katika swala zima la elimu. Lakini changamoto ambayo ni kubwa zaidi ni changamoto ya vyoo. Tukarudi kule kule kwa yule mshairi, tukasema tuangalie ambalo ni muhimu zaidi. Kwa hiyo tukagundua kwamba changamoto ya vyoo ni changamoto kubwa mno. Hapa sasa tukaja tukaanzisha kampeni nyingine, ni kampeni ndani ya kampeni. Tukaanzisha kampeni ambayo tukasema inaitwa Jenga Vyoo, Boresha Maisha ya Mwanafunzi. Kampeni hii tuliifanya kwa ufuatiliaji wa kupata taarifa mbalimbali katika shule zote ambazo tulizichagua kwenda. Bahati nzuri tunashukuru Mwenyezi Mungu, tulikuja tukakaa katika ukumbi huu, tulikutana na wawakilishi, tulikutana na wabunge, tulikutana na madiwani, tulikutana na maafisa wa elimu, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kipindi kile yuko wilaya ya Wete, basi tulikutana naye hapa nakumbuka. Kwa hiyo tukaanza kufanya uboreshaji, tukaanza kufanya ufuatiliaji ili tutakapokutana na viongozi taarifa ambazo tutakuwa tunawapa ziwe na mashiko, ziwe ni taarifa sahihi, kwa sababu unapozungumza kitu mbele ya mkubwa ni lazima uwe umekifanyia utafiti wa kina hicho kitu. Bahati nzuri tuliwaalika mpaka walimu wenyewe wakashiriki katika mikutano mbalimbali na wakathibitisha kile ambacho tulikuwa tunakizungumza. Sasa tunashukuru baada ya kazi kubwa ambayo tumeifanya, kupita mitaani, kuhamasisha, lakini pia kutumia vyombo vya habari kama vile redio, TV pamoja na media nyingine kama vile mitandao, tulikuta kwamba kuna mwitikio mzuri kwa viongozi wetu.
Pamoja na wadau mbalimbali wenye. Alhamdulillah, kuna shule ambazo tulizipita ilikuwa hazina hata tundu moja ambalo lilikuwa linatumika. Pengine shule ina wanafunzi 800, ina matundu 4 lakini yote ni mabovu. Ina matundu 6 lakini hayatumiki kwa sababu hawana maji. Kwa hiyo baada ya kampeni hii kuna mafanikio makubwa ambayo tumeyaona. Skuli ya Jojo Msingi ni shule ambayo ilikuwa haina tundu hata moja ambalo lilikuwa linatumika. Lakini kupitia diwani wetu ambaye na yeye tulimwalika katika mikutano mbalimbali, alifanya jitihada za kuhakikisha kwamba anapata angalau ruzuku fulani kutoka kule halmashauri, ikaingizwa pale Jojo, wakakarabatiwa baadhi ya matundu, lakini pia wamejengewa matundu mapya ambayo nadhani sasa hivi wameanza kuyatumia. Kwa hiyo ni faida. Lakini kuna Mchanga Mdogo Msingi, hawa walikuwa wao wana matundu 4, lakini hakuna hata moja ambalo lilikuwa linatumika kwa sababu walikuwa hawana maji. Kupitia wadau mbalimbali ikiwemo Mheshimiwa diwani, walifanya jitihada za kuhakikisha kwamba maji yamefika, lakini pia kumefanyika jitihada nyingine, kumejengwa matundu 4 mapya. Kwa hiyo ni faida ambayo imepatikana pia kupitia kampeni hii. Lakini pia kuna Kangagani Msingi ambayo pia na wao sasa hivi wapo katika harakati za ujengewaji wa vyoo. Lakini pia kuna Tumbe, kuna Gando Mabatini, Kiuyu Minungwini pamoja na Kiungoni Msingi. Mara ya mwisho nilipoenda Kiungoni walikuwa wanatumia vyoo ambavyo walijengewa watoto wa NASA kabla ya kuanzishwa ile primary. Kwa hiyo vile vyoo vilijaa vikawa ni vibovu, kwa hiyo vikawa havitumiki kwa kipindi chote. Kwa hiyo changamoto ambayo ilikuwa inatokezea, watoto kwanza walikuwa hawasomi kwa sababu mtoto anachukua ile fursa ya kwamba anaenda kujisaidia, anajificha huko porini, harudi tena darasani, au wakati mwingine anachukua ile nafasi ya kurudi zake nyumbani. Lakini pia kuna vitendo ambavyo vilikuwa vinajitokeza katika maeneo yetu mbalimbali. Maharamia walikuwa wanajificha kwenye mapori kuweza kuwavizia watoto wa kike na kuwafanyia vitendo ambavyo si stahiki pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo kampeni hii kwa kiasi kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu imeleta tija, lakini si tu kwamba imeleta tija, imeleta faraja pia kwa wanafunzi, walimu pamoja na jamii kwa ujumla. Sasa baada ya kuona kwamba kuna muitikio mzuri wa kampeni hii, vyoo vinajengwa, tulijaribu kufanya ufuatiliaji pia. Tulijaribu kufanya ufuatiliaji hivyo vyoo ambavyo vinajengwa, je, vinakidhi haja? Kiufupi ni kwamba kwa mujibu wa sera ya elimu, vile vyoo bado havijakidhi haja. Sera ya elimu inasema kwamba tundu moja watumie wanawake 20 na tundu moja watumie wanaume 25. Lakini kwa mujibu wa idadi ya wanafunzi tulionao, tunagundua kwamba hata hii idadi ambayo imejengwa bado ni ndogo sana. Lakini pamoja na udogo wake, Waswahili wasema ukipata kidogo pokea. Kimepokelewa na tayari kimeanza kufanyiwa kazi. Kwa hiyo ni hatua. Sasa kwa sababu kuna mwitikio mzuri, pia kuna kitu ambacho tumekigundua leo, tukasema tukilete kwa wadau mbalimbali, ukiwemo wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuona ni kwa namna gani tunaweza kupaza sauti zetu, kwa namna gani tunaweza kutafuta wafadhili, kwa namna gani tunaweza kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba hili nalo linaangaliwa kwa jicho jingine. Suala lenyewe ni kwamba katika shule zetu zote za mkoa wa Kaskazini Pemba tumegundua kuna shule moja ambayo imejengwa chumba maalum kwa ajili ya wanawake, si choo kwa ajili ya wanawake. Tunazungumzia vyumba maalum kwa ajili ya wanawake. Kuna vyoo vya wanawake, lakini pia kuna vyumba maalum kwa ajili ya wanawake. Wanawake hawa ni wale ambao wako katika kipindi kile cha period. Sawa? Moja kati ya changamoto ambayo tuliikuta walimu waliotueleza ni kwamba inapofikia mwanafunzi hali imemtokezea pale shule, namna pekee ambayo anaweza kujisaidia ni kurudi nyumbani.
Lazima nyumba ya jirani. Sasa imemtokezea hali saa 3, saa 4 kuna masomo hapa ambayo yanaendelea, yeye anarudi nyumbani, ina maana hichi kipindi chote tayari amekosa masomo.
Kwa mtu yeyote ambaye kuwa ana hisia za utu na ubinadamu, basi akilifikiria hili neno au akilifikiria hili jambo, anasema kweli hapa vijana wameibua kitu, na kweli hiki kitu kinapaswa kutiliwa nguvu ili kuhakikisha kwamba kinatoa taswira au kinatoa matokeo chanya katika jamii zetu ambazo kuwa tuko nazo. Changamoto hii ni changamoto kubwa, lakini mimi kwanza kwa uono wangu ninaona kwamba changamoto hii kwanza imesababishwa na sisi wenyewe kwanza kwa kuto kuipa kipaumbele tangu hapo nyuma. Maana yake ukiangalia kama ambavyo kwa umezungumza, uhalisia ni kwamba katika mipango ile ya maendeleo, basi hili halikuwepo kama ni sehemu au kama ni kipaumbele cha maendeleo. Jumuiya hii inafanya kazi kubwa na inapaza sauti sana na inasikika sana. Jambo la mwanzo kwangu mimi, ushauri wangu kwanza kwa vijana, kwanza ni kulichukua jambo hili na kuweza kulipazia sauti. Maana yake sauti zao zinasikika, wana majukwaa yao mbalimbali ambao kwa wanapaza sauti zao, wapaze sauti kuonyesha kwamba hili jambo ni kweli ni kikwazo na hili jambo linahitajika kutatuliwa haraka iwezekanavyo.
Tunaona kama ipo haja kuhamasisha kwanza wale viongozi, lakini pia kuhamasisha jamii, kwa sababu lengo ni kuona kama tunapata hayo maendeleo. Huko tunakoendeleza tulikuwa tukihamasishana katika masuala ya michango, na kwa mfano kwa sasa kuna ule mradi, mfano ule mbali huu mradi wa kina mama, lakini kuna ule mradi wa vyoo nyumba kwa nyumba ambao na sisi kama madiwani tunachangia kuhakikisha tunaliona hilo, na hili tunachukua ahadi mbele ya walimu na vijana na pamoja na vijana wetu, kwa vile sisi mbali tuko hapa, lakini waasisi wa maendeleo, tuhakikisha tunaweza tukafikia vizuri. Tunaloomba ni mashirikiano makubwa kama jumuiya. Ukiacha sisi madiwani, kuna masheha. Masheha ni chanzo kikubwa cha wanacho, lakini pia kwa kila hospitali au kwa kila shehia kuna kamati za afya. Ni muhimu hizi kufanya nini? Kuzitumia. Kuna kamati za maendeleo, halafu tuone ipo haja tutafanyaje. Lakini pia tunaweza tukawatumia wadau wengine kuandika miradi midogo midogo inshallah, kwa kupitia baadhi ya taasisi ambazo tunazo na sisi kuona katika yale maeneo yetu tunafanyia kazi. Lakini vyema hapa tulipoanza tuendelee uhamasishaji na kuendelea na kampeni, na tunakuomba mkuu wa wilaya uendelee kuhamasisha wakuu wa wilaya wenzako, kwa sababu leo ni mmoja, lakini umebeba jukumu la Pemba mzima tayari, ili kuhakikisha kama tunafika na malengo. Tunazithamini juhudi zako ulipokuwa katika wilaya yetu na leo upo wilaya nyingine. Sasa tunaona ipo haja kama tushikamane kwa pamoja ili tuweze kufikia hayo malengo.
Kuna mfumo wa sema na Rais Mwinyi. Rais Mwinyi na yeye ama swala tumfikeni kutumia ule mfumo, linaweza likamgusa akajaribu kuunda mfumo maalum kwa ajili ya kufanikisha, si Pemba tu, si wilaya ya Wete na Micheweni, si kaskazini, Zanzibar nzima ikaiona hili. Lakini jingine ni kwamba ndani ya maeneo yetu tuna viongozi wetu ambao tumewachagua. Kwa nini tusisite sisi au tushindwe kuwaita, kuwaeleza kupitia kampeni yetu? Tuandaeni mfumo kama ni taasisi, Sheikh Omar, tuandalie angalau mkutano maalum wa kuwaita hawa. Tulianza na wawakilishi hapa na wabunge walikuja wakatoa ahadi kwenye swala la vyoo, hawakutekeleza, lakini bado kampeni ziliendelea, mafanikio si yamepatikana. Tusijali nini kitatokezea hapa, tuangalie matokeo ya baadaye.